Mahakama ya Milimani, Nairobi.
Na maswali mazito sasa yanaibuka kufuatia madai mazito yaliyotolewa na Jackson Kihara, mfungwa katika gereza kuu la Manyani, ambaye alieleza mahakama kuu kwamba yeye ni mwana wa aliyekuwa gavana wa Nyeri marehemu Nderitu Gachagua, na kwamba aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua aliratibu kutiwa kwake hatiani kutokana na mgogoro wa mali ya familia. Hata hivyo, uchunguzi wa karibu wa nyaraka za mahakama, nyaraka za familia pamoja pia na hati rasmi za urithi sasa zinaibua utata mkubwa unaoonekana kupinga baadhi ya madai yake. Mwandishi wetu Haman Kamariki anafafanua zaidi.
Ndani ya Mahakama Kuu ya Nairobi, Jackson Kihara ambaye anatumikia kifungo cha miaka 20 kwa kosa la wizi wa mabavu alitoa madai mazito mbele ya Jaji Alexander Muteti.
Had I given out or had I disclosed to my uncle where those documents are, perhaps I wouldn't be here today. Because that was the genesis of all this.
Kwa mujibu wa rekodi za mahakama kutoka Nyeri na Nairobi, mtuhumiwa anatambulika mara kwa mara kama Jackson Kihara Gashusha, si Gachagua kama alivyodai mahakamani. Uchunguzi zaidi wa taarifa rasmi za mazishi ya gavana Nderitu Gachagua aliyefariki mwaka 2017 haujumuishi jina lake Jackson Kihara miongoni mwa watoto wake wanaotambuliwa. Tangazo hilo linawataja watoto wanne tu, akiwemo Ken Gachagua, Jason Kariuki, Susan Kirigo Maina na Daktari Mercy Wanjira. Nyaraka za urithi pia zinaonyesha warithi waliotambuliwa kisheria, lakini Jackson Kihara hakutajwa katika nyaraka zozote rasmi. Maswali pia yanaibuka kuhusu mzunguko wa historia yake ya makosa ya jinai. Rekodi za mahakama zinaonyesha Kihara alihukumiwa mara ya kwanza katika kesi ya mwaka 2013 na 2015 kabla ya kifo cha gavana Nderitu Gachagua aliyefariki mwaka 2017. Alipatikana na hatia mwaka 2016 huko Nyeri na baadaye adhabu yake ikarekebishwa kupitia rufaa, huku mahakama zikithibitisha hatia yake katika makosa ya wizi wa mabavu. Hali hii inaibua shaka kuhusu madai yake kwamba alilengwa kisiasa kutokana na mgogoro wa urithi wa familia. Kihara pia amedai kwamba maafisa kutoka DCI na NIS walimtembelea gerezani wakati wa mvutano wa kisiasa wa mwaka 2024 uliohusisha Gachagua na kumwahidi uhuru wake baada ya kutoa taarifa. Hata hivyo, ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma imekanusha kufahamu kuwepo kwa makubaliano yoyote kama hayo.
He says he's holding documents at a secret location which are required by his family.
Jaji Alexander Muteti anatarajiwa kutoa uamuzi kuhusu maombi ya marejeo ya kifungo chake mnamo Juni tarehe 17 mwaka 2026. Haman Kamariki, KTN.
Na matamshi ya waziri wa vyama vya